Donald Trump na Kamala Harris wanatumia mwezi wao wa mwisho wa kampeni zao kujaribu kufika maeneo ambayo wanahisi huenda hawafanyi vizuri. Ukusanyaji wa maoni unaonyesha kuwa Trump yuko nyuma ya Harris miongoni mwa wapiga kura wanawake. Katika jimbo la North Carolina, Trump ameapa kuwalinda wanawake ambao wanasema ni maskini, hawana afya njema na hawako salama kuliko wakati yeye alipokuwa rais.
Are paying much higher prices for groceries.
Wanalipa gharama kubwa sana kwa vyakula na kila kitu kingine kuliko ilivyokuwa miaka 4 iliyopita. Hawana raha na wana msongo wa mawazo na hawana furaha kuliko walivyokuwa miaka 4 iliyopita. Nitarekebisha hayo yote kwa wanawake.
Kupata fursa ya utoaji mimba ni sababu moja Trump yuko nyuma ya Harris miongoni mwa wapiga kura wanawake. Aliwateua majaji wa mahakama ya juu ambao walimsaidia kumaliza zaidi ya miaka 50 ya ulinzi wa utoaji mimba katika serikali kuu. Majimbo zaidi ya 20 yameweka masharti makali ya utoaji mimba tangu maamuzi ya mahakama ya juu mwaka 2022, ikiwemo katika jimbo la Georgia. Harris aliwaambia wafuasi wake huko kwamba kura ni kuhusu uhuru wa wanawake.
One does not have to abandon their faith.
Mmoja hatakiwi kuachana na imani yake au imani anayoiamini sana ili kukubali serikali ilikuambia nini cha kufanya. Kama akichagua, kama akifanya maamuzi, atazungumza na padri, mchungaji wake, rabi wake, imamu wake, lakini isiwe ni serikali au Donald Trump akueleze ufanye nini na mwili wako.
Wakati Trump akiwa nyuma miongoni mwa wapiga kura wanawake, anaongoza kwa wanaume.
I can't believe we're having this conversation again.
Juhudi kuwapata wapiga kura wengi zaidi wanaume, Harris anajumuisha matangazo dhidi ya mradi wa Lincoln katika juhudi za kuwapata wapiga kura wengi zaidi ambao ni wanaume.
So here we go. We know who the candidates are. We know what's at stake. One candidate promises a divided America filled with lies and hate. It's time to be a man and vote for a woman.
Uchumi unaendelea kuwa swala la juu kwa wapiga kura wengi. Trump anasema atarejesha ajira kutoka nchi nyingine.
I will give you the lowest taxes.
Nitawapa kodi za chini sana, gharama za chini sana za nishati, mzigo wa chini wa kusimamia bei na kupata fursa huru kwa soko zuri na kubwa katika hii dunia, lakini kama tu mtatengeneza bidhaa zenu nchini Marekani.
Harris ameahidi dola 25,000 kama msaada wa malipo kwa wanunuaji wa nyumba wa mara ya kwanza.
I know what it is like for people to work hard.
Najua ni vipi kwa watu kufanya kazi kwa bidii na kujiwekea akiba na kuwa na ndoto ambayo ni kuhusu heshima ya kazi zao na kuwekeza katika siku za usoni, mustakabali wa familia zao. Uwekezaji ni fahari yao, wanastahili kwa sababu ya bidii katika kazi yao.
Upigaji kura wa mapema tayari unaendelea katika majimbo 23. Katika jimbo la Minnesota, Maxine Sim amemchagua Harris.
We need a change.
Tunahitaji mabadiliko, tunahitaji akili katika Capitol, White House na tunahitaji haki za wanawake.
Mpiga kura wa Minnesota Eugene Otterson amemchagua Trump.
And I like somebody that can run a business.
Nampenda mtu ambaye anaweza kuendesha biashara, na kama anaendesha biashara na amethibitika kuwa anaweza kuendesha nchi, unajua, kwa sababu alifanya hivyo. Huku Kamala bado hujui anasimamia kitu gani.
Huku majimbo mengi yakipendelea Trump au Harris, mshindi huenda akatokana na matokeo kutoka majimbo 7 yanayojulikana kama swing states ambayo ni Michigan, Wisconsin, Pennsylvania, Georgia, North Carolina, Arizona na Nevada.